Kutokana na uzito wa sakata la Simba haswa kuhusiana na viongozi wa juu kuvutana na watu wengine wakimnyoshea vidole mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu kwamba ndiye changamoto na tatizo kubwa sana katika timu ya Simba, hatoi mchango mkubwa wote kwenye timu kwa maana ya kusimamia mambo yaende sawa, lakini pia kuwasikiliza wanachama, na kidole kingine kienda kwenye bodi pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji kwamba hatoi fedha. Sasa nimemtafuta mchezaji wa zamani wa Simba, huyu pia ni kocha wa zamani wa timu ya Simba, Jamhuri Kihwelo Julio Tarantini, yuko nami hapa Julio. Na Julio yeye watu wazito ndani ya klabu ya Simba, anafahamu vitu vingi sana. Lakini Julio, nikitaka nijue kwanza kwa jicho lako wewe kwenye upande huu wa usajili wa Simba, changamoto hasa kwa Simba ilikuwa wapi kwenye usajili? Ni kocha Benchikha kweli peke yake ndio changamoto kama anavyosema wengine kwamba Benchikha haamini wachezaji, wengine usajili wamefeli, wengine viongozi? Wewe unasimama wapi? Lakini pia kuhusiana na mwekezaji Mo.
Kwanza, kitendo cha kumlaani Mangungu kila siku ni jambo kubwa baya ambalo wanamkosea Mangungu, kwa sababu Mangungu yeye ni mwenyekiti wa Simba kutokea upande wa klabu kwenye 51%. Kwa Mangungu yeye hana kauli ya moja kwa moja ambayo anaweza akaifanya kwa Simba kwenye swala la fedha au kitu chochote, isipokuwa Salim Try Again ambaye ndio mwenyekiti wa bodi aliyechaguliwa na mheshimiwa. Though anaweza akaambiwa kwamba kuna hichi na kile ambacho anabidi ama akichangie au afanye kitu chochote, lakini jamani, wanasema ya Musa tumwachie Musa, Kaisari tumwachie Kaisari. Anaonewa sana Mangungu kila pale Simba ilipofungwa. Mbona ikishinda watu hawasemi? Lakini ukija upande mwingine wa watu kusema kwamba mwekezaji haweki. Mimi nishawahi kuongea siku moja na Mo, akaniambia kwamba ametoa bilioni 2 kama sio 3 kwa ajili ya usajili. Lakini inaonekana swala la usajili sometimes linakwenda vibaya, kwa sababu lazima jamani tukubali, iwe Simba, Yanga, watu wengine, twendeni very professional, kwa sababu leo Simba ina wachezaji wengi waliotumikia Simba, nikiwemo mmoja mimi, lakini kuna watu wengi ambao wanajua mpira. Wafanye scouting ya wachezaji ili mradi kupata wachezaji wenye ubora, angalau watakwenda kwenye timu. Leo Simba sina wa kumlaumu, kwa sababu wakati Simba inataka kufanya usajili wa dirisha dogo ndio iliingia AFCON. AFCON ilivyoingia, wachezaji wengi walienda kwenye timu za taifa kutoka kwenye Simba. Kwenye Simba kuna wachezaji kina Chama wameenda kwenye timu zao na wengine kadha wa kadha, na timu ya taifa Tanzania wote walikuwa kwenye timu za taifa. Hapo lazima ufanyike usajili wa dirisha dogo, wakaletwa walioletwa, lakini kuletwa walioletwa mwalimu hawezi kutrain nao watu nusu, inabidi apate timu nzima. Watu hawajatimia. Kutotimia kwa watu huwezi kupata kutengeneza mfumo. Kwa kuadapt mfumo inakuwa kazi ngumu, kwa sababu watu ambao unaweza pengine kuwatumia sio ambao wanakuwepo katika timu wanaotakiwa kucheza. Kwa hiyo watu wamekuja katikati ya msimu. That's why umeona hata performance zao zinakuwa za homa za malaria, zinapanda na kushuka. Na usually kwenye football tunasema substitution ni gambling. Kwa hiyo kuingiza wale wachezaji kwenye dirisha dogo nao ni gambo, kwa sababu huwezi kujua performance zao za huko walikotoka. Na sisi tuna bahati mbaya, usajili wa wachezaji wengi sana wa nje, unafuata mchezaji akipiga danadana nyingi, wiki yake imeletwa na agent, anaweka mpira kwenye bega, anaonekana mchezaji mzuri, akija hapa kwenye uhalisia hana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo tunaweza tukampa lawama nani Mangungu bure, ukatoa malawama kwa Mo. Nasikia Mo anatukanwa, Mo hatoi fedha, Mo hatoi fedha. Simba ilikuwa wapi? Mimi kuna siku nishatoa clip na nitakupeni muiangalie. Nilichosema kuhusu Mo, sikusema nampinga Mo, nilisema mfumo sio mzuri. Watu hawakunikubali, watakuja kunikubali sasa hivi kwa nilivyosema, wanaanza kumcrush Mo, kumuona mfai, mara wanataka mtu mwingine. Mo hatoi fedha, Mo hatoi fedha vipi? Linawezekana kabisa kwamba kuna vitu anaona kwamba pesa zinaingia. Timu ikicheza hatua ya makundi kuna fedha, ikicheza hatua ya robo finali kuna fedha, na kuna fedha zingine anatoa. Mimi hata nishaongea na Swahili Try Again, ananiambia kwamba Mo kafanya usajili sasa hivi hatoi bonus, lakini hela zingine anazoruhusu kutoa anatoa. Mimi nimeongea na Salim, labda abadilike. Sasa hii ni jambo sio zuri la kuwa mizigo ya kuni wanasakizwa sukuma, kumbe hata Mzalamu anatakiwa abebe. Saa nyingine tuwaachie watu wasipewe mizigo ya watu wengine wakapewa wao. Mimi kwangu Mo ni Mtanzania namba moja aliyeifanya Simba ifike hapa ilipofika.
Huyo ni kocha Jamhuri Kihwelo Julio Tarantini Pereira ambaye ana misimamo kwelikweli. Amezungumza wazi hapo kile ambacho anaona tatizo kwa upande wa Simba, akisema Mo fedha anatoa, lakini kuna changamoto ipo wazi kwenye upande wa usajili wa Simba. Usajili changamoto. Maoni yako ni yapi? Niandikie, subscribe, lakini pia comment na share kwa watu wengine wengi waone. Karibu sana katika Mchopa TV.